Chombezo 4G Mnara wa Raha. Mtunzi wa chombezo hii ni Eliado Tarimo. Anapatikana kwa WhatsApp namba 0714555195. Marufuku kusikiliza wenye umri chini ya miaka 18. Pia inashauriwa zaidi ukisikiliza uwe na mwenzi wako. Msimulizi wa chombezo hii Amy Princess Lay. Napatikana kwa WhatsApp namba 0753875962. Sehemu ya pili. Yaani una vidole laini kama mtoto mdogo, alijombeza huku akiendelea kukagua kucha zangu. Sikuweza hata kumjibu na nakiri kwake nilikuwa goigoi. Nilihisi mapigo ya moyo wangu kuongezeka. Nilikuwa kimya nikisubiri kuambiwa neno zuri ambalo nilikuwa nikilisubiri kwa muda mrefu. Kinyume na matarajio ya masikio yangu, sikuambiwa neno hilo. Zaidi ya viungo vyangu viliendelea kupapaswa. Alikilaza kichwa changu kwenye miguu yake na kuanza kuchezea nywele zangu. Mara apitishe mkono kwenye masikio, ili mradi tu. Aliamua kuwa msumbufu. Kuna kipindi hisia zilianza kunipanda. Nilimzuia ili walau asinione kuwa nilidhamiria kuliwa siku hiyo. Hivi Rezi, una mpenzi? Samu aliuliza swali hilo la kitoto. Ah, mimi sijawahi bwana, nilimjibu kitoto pia. Ah, yani mautamu yote haya huna mpenzi? Aliongea hivyo huku sasa akileta mikono yake kwenye matiti yangu. Bila kutarajia aliyashika. Niliruka kidogo, maana alifanya tendo la kushtukiza. Kitendo cha kuruka kilinifanya niwe na nimesogea kwa mbele. Hapo akapata fursa ya kupeleka mkono mmoja kiunoni, akafanya mshiko wa nguvu. Sasa nilihisi kabisa kuanza kuhama ulimwengu huu wa kawaida. Chupa ilishaloana yenyewe, yani nilikuwa na nyege balaa. Kama kawaida, kiunoni nilikuwa na shanga na sijui aliwezaje kupitisha mkono na kuzishika. Ujue Lizi, nakupenda sana na mimi nataka niwe wako. Samu aliongea kwa upole. Hata mimi nakupenda pia, na roho inaniuma sana, maana sisi ni kama ndugu, hatuwezi kuwa wapenzi. Hapana, undugu wetu sisi ni wa mbali sana, yaani kifupi hatuna undugu, ila tumeamua kuishi kama ndugu. Mimi naogopa mwenzio, mama akijua ataniua. Niliongea kwa sauti yangu ya kudeka, sauti ambayo sasa ilimfanya Samu anikumbatie kwa nguvu. Tulijikuta tukiwa tumesimama, safari hii akiwa nyuma yangu kunikumbatia, huku nikisikia kabisa kama kitu kwenye suruali yake kikinisuguasugua makalio yangu. Jamani, jamani, Sam akaanza kupapasa papasa kwenye mshundundu wangu huku akiabinyabinya makalio haya na kunifanya nizidiwe kwa msisimuko, wa ajabu. Akaleta mikono hiyo mpaka kwenye kiuno changu ambacho wakati huo kilikuwa kimekatika kama nyigo au dondola, kama sio katuni wa kuchora. Maeneo ya kati hapo akafanya mpapaso. Ah, jamani, raha ikanikolea, nikaanza kujinyonga nyonga huku nimesimama. Na miguno ya ajabu. Nilitamani asitoe mikono sehemu hizo. Kumbe mapenzi yana raha hivi, niliwaza huku nikifumba macho na kufumbua. Hakuishia hivyo, akaileta mikono yake kwa mbele, sehemu za mapaja. Kile kiskini nilichokivaa nilihisi kama kimegusa ngozi yangu. Nikazidi kupanda juu na kushuka chini kwa haraka. Si akaingiza mikono ndani, akanyanyua kile kitopu na kuanza kuchezea kitovu changu. Hapo nikajibinua zaidi. Alivyogundua hivyo, akaleta mdomo wake taratibu kwenye kichwa changu.
Ingawa nilikuwa mdogo sana, lakini niligundua kabisa alichokuwa akitaka kwa wakati huo ni juisi ya miwa. Vinywa vikagusana na ndimi zikafanya kazi nyingine tofauti na kuongea, yani kunyonyana. Basi niliugulia kwa raha, wakati huu ulimi ukipapasa kinywa changu. Basi nilifanya kama alivyokuwa akifanya, huku sasa nikianza kuhisi raha ya ajabu. Tuliendelea na kamchezo hako cha kizungu. Safari hii nikigeuka kabisa, sikutaka kuumia shingo. Akaweka mikono yake shingoni, nami nikaweka mikono yangu mgongoni kwake. Na sasa utamu ukaanza kukolea. Alipoona kuwa shiki zangu zimepanda, akaanza kunisogeza taratibu na kunilaza kwenye sofa. Nilitamani kumwambia aache. Oh, lakini mwenzenu nilishindwa. Raha zilinizidia mwenzenu. Akaendeleza utundu, maana alianza kunirambaramba maeneo ya shingoni mwangu, akishuka taratibu mpaka kifuani pangu. Hapo sasa akawa kama kuna kitu kilichokuwa kimejificha, yeye alikuwa akikitafuta. Nilishangaa kuona akiingiza mikono yake ndani ya kifua changu. Hakutoka hivi hivi, bali alitoka na dodo moja kwenye bustani hii ya tulivu. Hakupata tabu, maana si nilikwambia matiti yangu ni 4G, mnara wa raha, na kile nina matiti makubwa, ingawa ndo yalikuwa mabichi, yani chuchu konzi, vitu vimesimama wima kama mkuki wa Kimasai. Basi akachukua 4G ya upande wa kushoto. Hilo hilo tunda moja alilitoa huko bustanini, alianza kulinyonya nyonya. Ah, baby. Ni miguno ya raha iliyosikika kutokana na kunyonywa nyonywa, hasa kwenye ile ncha iliyochongoka na kutengeneza kitu kama mdomo chenye utandotando mweusi kwa mbali. Raha zikanizidia, mtoto wa watu. Nilitamani kuomba hata maji ya kunywa, maana koo lilikauka kwa raha. Hapo sasa mwili nao ukaanza kuchemka, akili na mawenge mawenge, kwa kuwa ilikuwa ni mara ya kwanza. Nilikuwa sina uhakika kama kweli naweza kuvuliwa chupi kirahisi hivyo, maana mtaani walishanipigia misele hadi wamekoma. Jamani, Sam si akazidisha utundu wake, huku mimi nikaanza kutetema kwenye miguu. Nilihisi kachupi kangu kalishanibana vizuri, kakianza kuloana na kutepeta kutokana na urojo uliokuwa ukiteremka kwa kasi. Kila nilichokuwa nikifanyiwa akilini mwangu kilikuwa ni kitu kipya na cha ajabu. Yaani nilisema kama mapenzi ndo matamu hivyo, kwa nini mama kila siku ananizuia? Sami naye akazidiwa papara za kutaka eti kunichujua. Hapo sasa ndipo alipoharibu. Jamani Samu, umeharibu nini? Ujue mi mwanafunzi. Shaurilo, mheshimiwa kasema ukimpa mwanafunzi mimba cha moto utakiona, alafu shule ndo basi tena. Haya, wajifanye hujui kama mi ni ndugu. Jamani Sam. Ni mimi Princess Lay, msimulizi wako. Hapa ni mwisho wa chombezo yetu sehemu ya pili. Yep, ili kujua mwendelezo wa chombezo hii usikose sehemu ya tatu pamoja na mtunzi wako Eliud Tarimo. Karibu na asante. Chombezo 4G, mnara wa raha. Mtunzi wa chombezo hii ni Eliud Tarimo. Anapatikana kwa WhatsApp.